Idadi ya kesi za virusi vya korona Zimbabwe imeongezeka zaidi ya mara mbili na kufikia 132 katika muda wa zaidi ya saa 24, msemaji wa serikali amesema Jumatano. Wengi walioambukizwa ni raia wa Zimbabwe waliorejea kutoka nje ya nchi, hasa Afrika Kusini na Botswana, na kuna kesi moja ndiyo ilikuwa imetokea ndani ya nchi. Waliorejea wamewekwa karantini kwa lazima kwa siku 21. Zimbabwe imefunga shughuli nyingi kwa lengo la kuzuia maambukizi zaidi kuenea, ingawa biashara zimeruhusiwa kuongeza muda wa kufungua na masharti mengine yatatathminiwa Jumapili. Takriban watu 400 wametoroka kwenye kituo cha karantini kwa ajili ya watu wenye maambukizi ya korona huko Malawi, katika mji wa pili kwa ukubwa wa Blantyre, baada ya kulalamika kuhusu hali mbaya eneo hilo. Vyombo vya habari vya ndani vimeripoti kuwa watu waliotoroka walikuwa wamewekwa karantini baada ya kutokea Afrika Kusini na walikuwa bado hawajapimwa virusi vya korona. Walilalamika kwamba uwanja waliokuwepo ambao ulibadilishwa kuwa kituo cha karantini hauna maji, vyoo na chakula. Serikali haijasema lolote kuhusu tukio hilo. Tukio hilo linakuja siku moja baada ya vyombo vya habari vya ndani kuripoti kuwa watu wanane waliopimwa na kukutwa na virusi vya korona wakitokea Afrika Kusini wametoroka kutoka kituo cha Kameza mjini Blantyre. Hadi sasa Malawi imethibitisha kuwa na kesi 101 za korona ikiwemo vifo vinne. Wafanyakazi wa kampuni ya Nissan wamefanya maandamano wakati kampuni hiyo ya Kijapan ikitaka kufunga kituo chake cha Barcelona nchini Spain ambacho kimeajiri wafanyakazi 3,000. Wizara inayohusiana na kampuni hiyo imethibitisha kwa shirika la habari la AFP kwamba mkurugenzi mkuu wa Nissan ameidhinisha mpango huo wa kusimamisha operesheni katika eneo la Barcelona. Uamuzi huo umekuja licha ya serikali kuongeza juhudi za kuhakikisha kuwa kampuni hiyo inabaki wazi. Waziri wa mambo ya nje Arancha Gonzalez Laya ameiambia redio ya taifa. Kampuni ya magari ya Spain ni ya pili kwa ukubwa huko Ulaya baada ya ile ya Ujerumani yenye asilimia 10 ya pato la ndani la taifa. Uzalishaji katika kampuni hiyo umeshuka tangu mwanzoni mwa mwezi wakati baadhi ya wafanyakazi walipoingia kwenye maandamano akidai mkakati wa uwekezaji kwa ajili ya eneo hilo baada ya mipango kutangazwa ya kukata asilimia 20 ya wafanyakazi.